Sasa tuliporudi Bujumbura kumalizia mkutano, ndipo siku tulipokutana na marehemu Nkurunziza. Nkurunziza hii hata mkiiweka hadharani wala sina shaka nayo. Nkurunziza alitushuhudia mwenyewe tukiwa Ikulu, maanake alituita. Tumefika Ikulu, vitu vya kushangaza. Siku hiyo alikuwa kesho yake ndo anakwenda Umoja wa Mataifa kwenda kuitambulisha serikali yake mpya baada ya kuingia madarakani. Lakini tukaambiwa tusubiri kidogo ule muda ambao tulikuwa tumepewa. Kumbe alikuwa anaongea na baraza lake la mawaziri. Alipopelekewa kinoti kwamba Askofu Moses Kulola ameshafika, akawatangazia baraza la mawaziri kwamba mgeni wetu Moses Kulola ameshafika. Kwa hiyo nakatisha kikao chetu, tutaongea kesho. Wakamwambia hapana, tunamtaka hata sisi. Tunamtaka hata sisi. Akaambia basi niwaombe kitu kimoja tu, tafika mtamsalimia alafu mtatupisha kwa sababu tuna. Akasema sawa. Kwa hiyo tukaonana na baraza la mawaziri, yani wanapiga magoti chini baraza la mawaziri kumsalimia mzee. Mzee akashangaa ni kitu gani hiki? Wakati wa rais yuko sehemu nyingine. Lakini pale tukawa nasikia kwenye ukumbi mziki unapigwa, mziki mzito. Tukawa najua labda amealika kwaya. Baada ya kwa protocol imekamilika, tukaona anateremka kule orofani kuja, simple man. Akateremka pale, wakatangaza kwamba Rais Nkurunziza anakuja, tunyanyuke. Tukanyanyuka. Akamwambia mzee akae. Mzee akasema hapana, huyu ni rais, lazima nisimame. Kasimama, kasalimia. Mimi nilikuwa nimekaa kwenye kiti kikubwa kama hivi, baba amekaa pale na mama mwenyeji wetu, mimi nimekaa hapo. Kumbe nimekaa kiti ambacho angekaa rais, sikujua. Katikati ya kiti kulikuwa na Biblia. Basi baada ya kuweza kuwasalimia wote, akaja kwanza kwangu kabla ya kumalizia kwa baba. Kanisalimia, akaniambia, Wile, wewe ni kaka yangu, huyu ni baba yangu. Leo utajua kwamba kwa nini wewe ni kaka yangu na kwa nini huyu ni baba yangu. Sikujua. Basi akamsalimia baba tena, rais anapiga magoti. Baba, siwezi kusimama nikalingana na wewe, wewe ni baba yangu. Na anajua Kiswahili vizuri sana. Aliongea mpaka akalia rais. Baada hapo akachukua microphone akaanza kuimbisha pambio. Kwa mtu anaye react, anayeigiza utajua. Lakini mtu aliyeko rohoni utaona, yani aliimbisha pambio mpaka rais unamuona amezama kabisa. Mke wa rais amelala chini. Rais yani amejaa machozi, mate anatiririka. Baadaye ndio ibada ikaanza, akasema naomba nieleze kwa nini yote haya yanafanyika. Babu, unaona kikundi hiki cha uimbaji? Hii sio bendi ya kukodi. Hawa ni wajukuu zako, ni wanangu katika roho. Hawa ni makamanda wa jeshi, wengine majenerali, makapteni wa jeshi, watu gani hawa? Hawa wazazi wao wamekufa vitani. Mimi niliwachukua nikaambia kazi yenu ni moja tu, kusifu, kuomba na kuabudu pamoja na mimi. Kwa mimi hawa asubuhi saa 11 huamka, tunaingia kwenye ibada mpaka saa 12 na wao. Baada ya hapo saa 1 wananisindikiza mpaka ofisini, wanafika wanafanya ibada ofisini. Baadaye wananiacha mpaka muda wa kazi ukiisha, wanakuja, tunakuja nao hapa. Kama nina ratiba ya kwenda kuhubiri mtaani, rais, nina gari langu hili hapo, Fuso tani 7, nimeweka vyombo, tunaingia mtaani kuhubiri. Rais wa nchi. Mzee alikuwa ameshika tama namna hii. Akasema nimeongea na kaka Wile hapa, kwa nini yeye ni kaka yangu? Baba, wewe ni baba yangu, umenizaa kwa Roho Mtakatifu, kwa sababu sauti ya Bwana iliniambia. Ilikuwa mwaka jana ulipokuja hapa, mimi nilikuwa porini. Siku hiyo ndo nimepanga kwenda kuvamia Bujumbura na kuchukua chakula. Lakini wakati nafungulia redio moja, si redio si Kwizera, kama kitu kama hicho, nikasikia wanatangaza mkutano, Askofu Moses Kulola kutoka Tanzania anakuja kuhubiri, leteni wagonjwa, watu hivi na hivi. Sasa redio nikajiuliza kwa nini redio wanatangaza hiki, na nimeambiwa mimi nimtafute Moses Kulola. Ni sauti inanisumbua, yuko kwenye handaki.
Alisikia sauti inamwambia mtafute Moses Kulola kutoka Tanzania. Aliuliza mimi nitatokaje kwenda Tanzania? Sasa mbona tena wanatangaza ujio wa Moses Kulola? Pale nje wapiganaji wamejipanga na magari yao ya kuvamia, wakavamie mitaa kuchukua chakula, pesa na kila kitu. Akaambia rudisheni silaha, rudini kwenye mahandaki. Akaambia dereva wake twende. Akadrive yeye mwenyewe gari. Kwa sababu anasema ilikuwa akionekana Nkurunziza kwenye mtaa fulani, watu wanakimbia, wanajua jeshi linaingia kuvamia. Sasa wameenda moja kwa moja mpaka kwenye nini radio station. Alipoteremka watu wote wakakimbia kwanza kujificha. Akasema msijifiche, mimi mtu wa amani. Mlikuwa mnatangaza kipindi fulani cha Moses Kulola hapa. Nani alikuwa anatangaza? Wakajua oho, huyo amekwisha huyu. Basi wakasema Askofu Sofoni nitieni, akaja. Sofoni na yeye alikuwepo pale. Yuko hapa? Akasema niko hapa Mheshimiwa Rais. Wewe ndio uliyesababisha mimi nikamjua baba huyu. Asema ni kweli. Asema naomba ile kanda mliokuwa mnapiga. Sasa mimi nilikuwa na rekodi audio, cassettes, VHS. Sasa tulipokuwa Kigoma mwaka 2001 tulikuwa tunasambaza kanda za mahubiri. Kumbe watu pale wamenunua, zimeenda mpaka Burundi. Sasa wale wenye redio wakawa wanarusha audio. Unaona? Sasa asema naomba yale mahubiri. Akasema hii hapa mheshimiwa. Huyu anakuja lini? Wanasema anafika kesho kutwa. Basi haya, asante. Akaondoka. Watu wakatoka mle chini, majasho na wavuja kwamba wanajua leo wamepona kufa. Akarudi kule, akaenda akaweka ile kaseti kwenye redio yake. Akaanza kusikiliza yale mahubiri. Anasema kwa nini umwage damu ya watu? Kwa nini unatawala kwa mabavu? Kwa nini unaongoza kwa mabavu? Sasa akasikia na sauti ya ziada anambia Nkurunziza, hivi unadhani mimi Mungu siwezi kukupa uongozi bila kumwaga damu za ndugu zako? Hasa akajiuliza mbona hii sauti tofauti na hiyo, akaizima ile redio. Sauti ikajirudia. Ukiacha kumwaga damu ya ndugu zako, mimi Mungu nitakupa nafasi ya urais. Wakati huo baba huko amepewa neno la unabii kwamba kawaambie Warundi wote kwamba rais ajaye atakuwa ameokoka. Unaona? Hii 2000 na ngapi? 2003. Na akautoa ule unabii kwenye uwanja wa mpira wa miguu pale Bujumbura. Sasa Nkurunziza alipokuja kuingia madarakani, akamtaka mzee lazima aende, kwamba huyo ndio baba yangu. Na ndio akamwambia baba, mimi nimeokoka kutokana na kando uliyohubiri nikiwa kwenye handaki. Na nilisema siwezi kwenda Umoja wa Mataifa kutambulisha serikali ya Burundi bila wewe kuniwekea mkono. Ningekuja hata Mwanza. Kuanzia leo mpaka mwisho wa uongozi wangu utapewa huduma zote na utalindwa kwa gharama ya ofisi yangu kila ujapo hapa. Na nikija Tanzania lazima nikuone. Huyo ndio Mungu. Sasa tuliporudi, baba mguu ulikuwa unamuuma mno. Tukasema tumpeleke Muhimbili akapimwe.
Kwanza hajatuhadisia, ungetuhadisia kuhusu mguu ilikuwaje mpaka mzee akapata.
Ndio hii sasa naelekea huko. Kwamba akapimwe mguu, kwa nini unamsumbua hivyo? Na kesho yake alikuwa na safari ya kwenda Mbeya kwenye mkutano. Tulipofika Muhimbili, walipopima akasema hapana, huwezi kuondoka, lazima ulazwe. Akasema siwezi kulazwa, watu wananihubiri, wapo watu wanahitaji neno la Mungu Mbeya, lazima nikahubiri, kama kuja kulazwa nitalazwa nikirudi. Basi tukabaki pale, ikabidi mimi nisiende Mbeya, nikatuma tu vijana kwa ajili ya video, mimi nikabaki ili nishughulikie maandalizi kwamba akifika kutoka Mbeya afanye nini, aje moja kwa moja pale. Umeuliza swali zuri sana kwamba mguu alifanyaje. Vita ya Injili. Kanisa la EAGT lilitokana na TAG. Baba aliingia mgogoro mwaka 82. Mwaka 82 wakamzuia mzee asihubiri kwa sababu ilitokea mgogoro akiwa makamu wa askofu. Mgogoro ule ulipelekea mzee kufungiwa kuhubiri, na ndipo mgogoro wa kuligawa TAG na kuja kuzaa EAGT. Mgogoro ule ulimlenga mzee kwa sababu wachungaji wengi walihama. Watu wote sasa wakamsapoti mzee mpaka serikali ikaingilia kati hili swala, kwa sababu ilikuwa ni vita vita vita. Mzee alikamatwa, Akafungwa. Sasa kukawa na njama za mzee kuuawa kule gerezani, gereza la Butimba. Baba alipigwa sana, alipigwa, alikanyagwa teke hapa kiunoni mpaka nyonga,
Kwa katika zile vurugu alimkamata mzee akamweka gerezani.
na wakamfikisha mahakamani, wakamnyima dhamana na kila kitu. Cha ajabu, mwendesha mashtaka aliyekataa kutoa dhamana, kwanza alipata demotion, akahamishwa Mwanza, haikuchukua muda akapoteza uhai kabisa kabisa. Na huyo mwendesha mashtaka huyo mwanae alikuwa ni rafiki yangu, alikuja akanifuata akaniambia, wewe baba yako mchawi, amesababisha baba yangu mimi afe. Kwa sababu baba yangu kabla ya kufa alikuwa anazungumza kabisa kwamba ni kwa sababu ya Moses Kulola nilikataa kumpa dhamana. Akamwambia sisi hatujui chochote, Mungu anatenda kwa niaba, kwa sababu mwana alishamwambia adui yako atakuwa adui yangu, kisasi niachie mimi Mungu. Kwa hatukuwa na haja sisi ya kusema kwamba kisasi kiende wapi. Mungu mwenyewe alishajitwalia lile jambo kwamba kwa sababu ni jambo langu, basi adui yako ni adui yangu. Ule mguu ulimsumbua sana, hata alipokuja kutoka gerezani na kanisa kupewa usajili, yani ule mguu alikuwa anahubiri kwa shida. Ikifika mahala shetani anataka kutumia nafasi ile, lakini anamwambia Bwana, acha mguu uendelee kuumia, lakini ngoja nihubiri, maumivu yaje baadaye kama hutaki kuniponya. Sitasitisha safari hata moja. Ratiba yangu ya mwaka mzima nitakwenda na nitahubiri kila mahala, iwe kwa mguu, nisimame masaa mangapi, nitahubiri. Kwa hiyo sitakuwa tayari kukatisha kwa sababu ya maumivu haya. Maadamu umearuhusu wewe, basi achukue. Sasa hicho ndo hasa kilichopelekea ule mguu kumuuma kiasi hicho. Sasa kumbe zile safari za kipindi kile za kutembea kwa mguu kutoka Mwanza mpaka Singida, aliwahi kutembea kutoka Njombe mpaka Ruvuma, akatembea kutoka Ruvuma mpaka Masasi Mtwara kwa mguu, usiku analala kwenye miti. Anaamka unakuta wanyama, wakati mwingine anapotembea wanyama wale wale, wanyama wale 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 ambao tunaogopa, simba, chui, fisi, wanampitisha kwenye mapori mazito, ili mtu anaweza kaona kwamba ni jambo la ajabu.
Yaani wanampitishaje hapo?
Wanamsindikiza kwa sababu kuna wakati anatembea usiku anaona kwamba siwezi kulala hapa hapastahili, anatembea anakuja kuona kuna wanyama wakali, na yeye Bwana ameniambia nenda, niko na wewe. Anakuja kuangalia kuna simba, wakati mwingine anafika simba yapotea, labda kuna chui mbele, wanatembea naye anapita, na akija kujiuliza lile pori nimepitaje, wakati anasema lile pori halipitiki. Sina silaha mkononi mwangu, nina Biblia tu, nina kijimfuko changu kina vitu, kina suruali, shati na kiatu na mswaki, sina vingine. Lakini nimepitaje wakati watu wapiti? Wale wanyama wamenipitisha. Hawakuwa wanyama wa kawaida, ni Mungu. Kwa hiyo alikuwa anakwenda kwa sababu alikuwa na Mungu. Sasa akasema kumbe kule kutembea kote kule na kwenyewe kulikuwa kuna saga ile nyonga. Sasa ilipokuja kutokea na yale madhara sasa, ile nyonga ilipopigwa ikabana. Yaani ilikuwa ni maumivu makali mno. Basi mimi nikabaki Muhimbili kuandaa mazingira kwamba atakaporudi, na kweli akaenda kamaliza, aliporudi mzee ikawa ni kwamba analazwa. Lakini baadaye akatuambia hapa hakuna wataalamu wa nyonga, inabidi apelekwe nje. Akatokea mtu mmoja, sasa hivi ni marehemu, alikuwa anaitwa somebody Mr. Nduma. Sasa huyu Mr. Mbuma akajitolea kwamba zile gharama ambazo angepelekwa Ujerumani kwenda kufanyiwa hip replacement, kubadilisha nyonga, basi atazibeba yeye. Na wakati ule ndipo marehemu Rais Mkapa naye alikuwa amefanyiwa operation ya nyonga. Unaona? Kwa hiyo yule mtaalamu akawa anakuja hapa CCBRT. Basi akasema gharama zile baada ya kwenda kule itabidi tumpeleke pale CCBRT. Kwa hiyo ikabidi tumtoe Muhimbili tukampeleka CCBRT kwa ajili ya kufanyiwa vipimo sasa vya moyo nini. Wakapima kila kitu, akasema mbona wakati mwingine tuna huyu mtu mzima lakini tunaona mbona maini safi, figo safi, yani kama vile mtoto mdogo. Mzee Kulola kweli kweli unamtumikia Mungu. Basi wakapima wakatupa kama siku 3, 4, 5 kusudi za maandalizi.